Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na wewe usiyekuwa Muislamu, kama kawaida yetu na kama taratibu zetu, sisi tunapenda kuzungumza haki. Sasa kama utachukia wewe chukia. Leo nitaanza kuzungumza hili alafu nitagusa tena kidogo kipande cha historia yangu, kama watu wengi wamekuwa wakitaka kujua baadhi ya mambo. Lakini kwanza niseme, nianze na hawa vijana wa Kikristo ambao wamekuwa na chuki sana na husda. Yaani kila siku mtu anajitahidi auvunje Uislamu na audhalilishe Uislamu. Lakini wallahi billahi, kwa sababu hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, hakuna atakayeweza. Na mimi siachi, nitaendelea, nitazidi, nitasimama, nitagonga nyundo kila siku ya kichwa mpaka mtalala. Huyu kijana amevikwa kanzu. Wakristo wanachukua Waislamu, wanachukua Wakristo wenzao. Wakristo wanachukua Wakristo wenzao, wanawaveka kanzu, alafu akisha kuwaveka kanzu wanasema huyu ni Muislamu, alafu wanamrekodi anasema eti Uislamu umekubali uchawi. Uislamu umekubali uchawi kabisa na ni dini ya kichawi. Hebu kabla tujaenda mbali, msikilizeni huyu kijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uchawi unafaa, uchawi unafaa katika dini yetu ya Kiislamu. Uchawi ni ruhusa, uchawi unafaa.
Nafikiri mmemsikia huyu kijana anavyosema. Sasa hivi tuulizane Waislamu, huyu bwana anaposema Uislamu umeruhusu uchawi ametoa aya? Kwa sababu hili kitu kikionekana kina evidence. Mimi naposema Yesu si Mungu natoa aya ndani ya Biblia, natoa aya ndani ya Qur'an. Sasa yeye amesema Uislamu, anajifanya Muislamu. Sasa watu wasiokuwa na uelewa na kujua watasema huyu ni Muislamu, lakini mimi nakuelezeni huyu sio Muislamu, ni muongo, ni Mkristo. Amewekwa ili aichafue dini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio yale niliyosema juzi, watu wengine wakatauti, wengine wamechukia na kujifanya kwamba wana akili nyingi baadhi ya watu. Oh, kwa nini nimesema? Nikasema jamani, haya mambo ya kukaa tunaweka minakasha baina ya Muislamu na Muislamu hayana tija kwa dunia ya leo. Tukubali tusikubali, Waislamu hatuwezi kukaa kwenye kapu moja kama mayai. Yaani yakae kwenye kapu moja kama mayai yasigongane, yakigongana tu yanavunjika. Haiwezekani, never. Waislamu sasa hivi kila mmoja kama mjuaji. Mtu mwingine ananiambia wewe Mwaipopo, wewe kuna mambo mengine huyajui, wewe unafikiri mchezo. Ala, sasa sijui vipi? Nikamweleza bwana mkubwa, Uislamu na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni kuamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni kusimamisha sala, ya tatu ni kutoa zaka, kwenda haji na kufunga Ramadhani. Ni nguzo tano. Aya, hiyo nguzo ya maulidi iko wapi hapo? Kwamba nguzo ya sita sasa ni kufanya maulidi, iko wapi? Au nguzo ya sita sasa ni kukataa maulidi, iko wapi? Ingekuwa kupinga maulidi ni nguzo ya katika nguzo ya Uislamu, ni hoja, huyo mtu angehojiwa. Au ingekuwa ni kukataa maulidi ni nguzo ya Uislamu, au kusupport maulidi ni nguzo ya Uislamu, ilikuwa ni issue, mtu ana haki ya kuwa kafiri. Naomba tu mnielewe. Sasa watu kama hawa inatakiwa tupaze kelele, watu wajue. Msifikiri watu wote wanaopewa uelewa. Huyu mtu, kuna baadhi ya watu wanasema ni Uislamu ndio kweli. Ni Uislamu kweli. Uislamu dini ya uchawi. Wallahi nakuapieni, hakuna dini ambayo iko sahihi na ya haki ambayo haina makando kando yoyote ila ni Uislamu. Tena Uislamu bahati nzuri umeeleza kinaga ubaga, haukuficha wala kutafuna maneno. Ukifanya uchawi hiyo ni dhambi yako. Sasa kabla tujaenda mbali, nataka niseme hivi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, hakika Mwenyezi Mungu ameleta ugonjwa na dawa. Hakika Mwenyezi Mungu ameleta ugonjwa na dawa. Basi jitibuni na mjitibu kwa tiba. Jitibuni basi na mjitibu kwa tiba ya halali, sio tiba ya haramu. Ina maana msitumie vitu vya haramu.
Kama vile unaenda kutumia nyama ya nguruwe unasema hii ni tiba, haiwezekani. Unatumia pombe unasema hii ni tiba, haiwezekani. Na hii hadithi imepokewa na Abu Daudi. Hadithi imepokewa na Abu Daudi. Sasa kuna baadhi ya watu wengine wana majini, eti jini akipanda na kunywa pombe. Kwa mujibu wa maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujitibu Muislamu yoyote kwa tiba ya haramu ya kutumia matunguli, mahirizi, ushirikina, uchawi, vibwengo, vinyumba vya mizimu ni haramu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu aya nyingi kabisa ametuharamishia uchawi na akaeleza, labda tuambie hawa watu ambao wanataka kujipatia umaarufu kwa kutengeneza vitu vya uongo, Qur'ani yote imeharamisha uchawi, na Mtume akatueleza. Mtume wa Mungu katika ardhi ya Maka amesimama akawaeleza Waislamu wote duniani mambo saba yenye kuangamiza. Ndugu yangu Muislamu na hata usiyekuwa Muislamu na hasa Muislamu, kuna mambo ambayo ukiyafanya jambo moja basi itakuwa kwako ni shughuli na ni shida. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema tena, jiepushe na mambo saba yenye kuangamiza. Maswahaba akamuuliza, mambo saba ni madhambi gani? Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, mambo gani hayo yanaweza kumwangamiza mtu? Mambo saba au madhambi aina saba. Waislamu ni madhambi mabaya. Nataka niwaelezeni huyu bwana alivyokuwa mnafiki hapo, anayetumiwa na Mayahudi na Wakristo wenzi wake. Mtume anasema dhambi mbaya ya kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtume aliyepewa hiyo Qur'ani, unasema Qur'ani au Uislamu umeruhusu uchawi, lakini Uislamu unatuambia hapa dhambi ya kwanza ambayo ni mbaya siku ya kiyama haina msamaha ni kumshirikisha Mungu. Wewe unasema Uislamu umeruhusu kufanya ushirikina. Sasa tukuamini wewe au tumwamini mtume? Dhambi ya pili, uchawi. Uchawi, kufanya uchawi wa kishirikina na kufanya ushiriki kuutumia. Hiyo ni dhambi ya pili mbaya kabisa ambayo Mungu amekataza. Dhambi ya tatu, kuua nafsi ambayo imeharamishwa na Mwenyezi Mungu ila kwa haki. Yani kuiua nafsi iliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu ila kwa haki. Hiyo ni dhambi ya tatu na ni haramu sana. Dhambi ya nne ni kula riba. Kula riba. Kuna watu kazi yao kujifanya wana kula riba, na uchache wa dhambi ya riba Mtume akatuambia ni sawa mchukue mama yako mzazi umpeleke mbele ya Alkaba ukamzini. Uchache wa dhambi ya riba. Kuna Waislamu wanashiriki hayo madhambi, kama ulikuwa hujui acha mara moja. Ni dhambi mbaya, Mtume amezikataza dhambi saba, tujiepushe nazo, yani tuziache wazi wazi. Dhambi ya tano ni kula mali ya yatima. Kuna watu wamejenga vituo vya yatima wanajidanganya, kumbe wanadanganya nafsi zao wenyewe. Yatima anakula mkate mkavu na chai ya rangi, yeye mwenye kituo anakula chai ya maziwa, anabuya. Anatembea na Lexus, yatima ameandikiwa juu pale, mtoto yatima. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Akatoa mfano wa vidole namna hii. Ina maana atakayemlisha yatima mmoja, inamaanisha yatima ukae naye nyumbani kwako, ale wale ale yatima wanachokula watoto wako, avae wanachovaa watoto wako, ajihisi kwamba yeye sio yatima, na umfariji akisha balehe huyo yatima umekwisha. Sasa vipi wewe ufanye mambo ya namna hii? Utuambie kwamba uchawi umeruhusiwa katika dini? Acheni chuki na songi songi ya bongi saa. Dhambi ya sita, kukimbia siku ya vita, yani kukimbia vita vitakatifu, vita vya jihadi. Mko katika vita ya jihadi baina ya Waislamu na makafiri, mnapigana, imetolewa fatwa ya dini kabisa, maulama wamekaa wakasema sasa tunatoka kwenda kuzuia Uislamu usidhulike. Alafu wewe Muislamu unaipa nguvu, unaipa mgongo jihadi amepaswa kiyama. Ina maana unampa nguvu adui aje umalize Uislamu. Dhambi ya saba, kuwasingizia wanawake walioamini Mwenyezi Mungu kuwa ni wazinifu.
Dhambi ya saba, kuwasingizia wanawake wema waliotohalika na zinaa na uchafu, ukasema hawa ni wadhinifu. Hii dhambi ni mbaya sana na ni nzito sana. Muislamu jiepushe na hivi vitu. Muislamu jiepushe na hivi vitu. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Sikuiandika mimi haya. Haya yamepokewa na Bukhari na Muslim. Hizo ni dhambi saba. Sasa wewe ndugu yetu unayetengeneza vitu vya uongo unarusha kwenye mitandao yetu, umevaa kanzu. Kanzu hata mtu mshenzi tu anaweza akavaa. Alafu unajitoa unasema eti Uislamu umeruhusu uchawi kabisa. Tumeruhusiwa kabisa kufanya uchawi. Mnafiki mkubwa wewe, ibilisi, shetani, kwa sababu unawafundisha watu mambo ya kifedhuli. Tena ni mtu mbaya sana wewe, unapotosha jamii. Unafaa kukemewa mara moja, na Waislamu wajue kwamba Uislamu unapigwa vita na maadui wa Uislamu kama hawa Mayahudi na Manaswara. Wanataka kuact kuwa wao ni Waislamu, kumbe ni watu hovyo kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimependa nilisemee hili, huu ni uongo. Sasa niguse labda kitu kidogo. Juzi nimeona comment ya mtu mmoja anajiita sijui nani na jina lenyewe la kihuni tu ameweka pale, anasema Mwaipopo, umesema huna njaa, wewe una njaa, mbona ulikwenda? Na ile anasema niko serious. Na bahati nzuri watu wangu wa IT nimeshawapatia hiyo namba, wameiona na jina wameliona na wameona imetoka wapi. Kwa hiyo nakuomba urekebishe hiyo lugha na uombe radhi na ukanushe. Na kama ukukanusha, kwa kweli mimi sikufichi, sintokuwa mvumilivu na hilo, kwa sababu halina ushahidi wowote. Kama umekaa kwenye vyombo vya habari kutisha watu ili wasizungumze maneno ya Mungu, mimi kwangu brother, utafunga break tu. Sikufichi. I'm telling you. Sintokuchezea. Bora uniambie kwa vitu ambavyo naona kweli nina udhaifu navyo, lakini usinieleze kwa kitu cha kihuni tu. Mimi sio muhuni mwenzio. Na wala hapa sifanyi kazi ya kihuni, hapa nafanya kazi ya Mungu, niko serious. Umeniambia Mwaipopo una njaa, ulikwenda Burundi ukawatapeli. Haya, Burundi mimi nimekwenda lini? Pasipoti yangu hii hapa, njoo icheke, kuna visa ya Burundi. Hii pasipoti ya pili haina visa Burundi. Burundi nilikwenda nakumbuka miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyopita. La kwanza. La pili, naomba mlete huyo niliyemtapeli, nikamfanyia utapeli. Hivi kweli naingia kilini utapeli Tanzania uje hapo kaona unajirulisha kwenye YouTube usije ukafatwa? Sasa namuomba mlete huyo ndiye mtapeli aje athibitishe kwenye YouTube nimemtapeli kitu kadha kadha kadha, na alete evidence, ushahidi. Na kama ukuleta au kama ukuomba radhi, wallahi nakuapia kwa dini ya Mungu, nakukamata na nakufikisha kwenye vyombo vya sheria. Popote ulipo, nitatumia hata Interpol. Popote ulipo, hata ukivuka mipaka nitatumia hata Interpol, utarudishwa tu. Uje ujibu tuhuma na mashtaka hayo. Unionyeshe wapi nimemtapeli nani Burundi, na yuko wapi niliyemtapeli, na ilikuwa mwaka gani, na wewe ulikuwa wapi wakati namtapeli. Hata nisikupe mzigo basi nikwambie tu ndiye mtapeli Burundi ni nani. Mimi nitaomba tu nithibitishie hilo, ikiwezekana usimame hata kwenye YouTube kwamba ni kweli ulitapeli kitu kadha kadha kadha, na kama uwezi ulisema kwa jaziba, nafasi nakupa siku 7 ya kuomba radhi. Vinginevyo kwa kweli usije ukanilaumu, usije ukalaumu tena mdomo wako, nitakushughulikia. Tayari jina lako tumeshalipata, tunao vijana wa IT wazuri tu, na tayari tumeshalifanyia kazi, tumeshakuangalia, yani kila kitu tumeshakikamilisha. Kwa hiyo mimi nachokuomba utengue kauli, tengua kauli, vinginevyo itakugharimu. Hilo la kwanza. La pili, nafikiri nimeshahitimisha ile mada, siwezi kurudia rudia tena kila wakati, sintoirudia ile mada kila wakati, lakini nachotaka niseme, ndugu yetu huyu amekosea sana, anajifanya ni Muislamu na kutengenezea Uislamu sura mbaya. Nachotaka niseme kwamba Uislamu umeruhusu kutibu, haukuruhusu ushirikina, umeruhusu kutibu. Na kiongozi wa umma anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Na Mtume akatoa njia, jitibieni kwa tiba ya halali, sio tiba ya kishirikina. Na ndio mambo tunayoyafanya hapa. Sasa kwa kumalizia ni kwamba watu wengi bado wanauliza, naomba niwafahamishe maradhi yapo ya aina nyingi. Kuna maradhi yanayotokana na wanadamu ambayo ni maradhi ya kishetani na kulogwa.
Malazi hayo ukiwa nayo unaweza ukakata miaka 70 au 50, 60, huwezi kuolewa wala kuoa. Hayo maradhi. Sisemi ya uolewe kwa ajili ya ushenzi wako. Unaweza kuwa mtoto wa kike ni mshenzi tu, au mtoto wa kiume ni mshenzi, uowi wala uolewi kwa sababu ya matatizo yako ya uhuni, alafu unasingizia umelogwa. Siko huko. Kwa sababu dunia leo bwana, watu waelewe, mwanamke ndiye anayependwa. Naomba wajue hiyo science hiyo. Mwanamke ndiye anayependwa, ila mwanamke anaheshimu. Heshima ya mwanamke ndio inaibua hisia za mapenzi kwa mwanaume, kumheshimu yule mwanamke. Ndio utakuta hapa mwanaume anaweza akatoka akaenda nje ya mji wake au nje ya mkoa wake, akaona mwanamke mzuri kuliko hata mkewe, akakwambia bwana, mimi siwezi kwenda kuvunja heshima kwa yule mwanamke, mimi na mke wangu, mke wangu ananiheshimu sana, siwezi kufuata. Akinisikiza mke wangu ataona mimi na akili kweli, kwa sababu ananiheshimu mke wangu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wazi wanawake wakiwaheshimu waume zao wataweza kutulia katika ndoa zao. Wanaume, mwanaume akimpenda mke wake, mke wake hataki tongozwa nje, anaweza akasema la, siwezi mimi kumkubali huyu mwanaume, mimi ninaye mume mwema. Hiyo lazima watu walijue. Kwa nataka niseme kwamba kuna watu hawapati ndoa, hawaolewi kwa sababu tu wamefanyiwa ushirikina, wana mashetani. Wamefanyiwa ushirikina, wana mashetani, wana majini ya kishirikina. Ili naomba watu walijue. Wamefanyiwa ushirikina, wana mashetani, wana majini ya kishirikina. Hebu naomba kidogo mafuta hapo niweze kuonesha watu chupa mbili nipe. Sasa ninachotaka nikiseme ndugu zangu Waislamu, hapo kwenye ni mfuko mweusi mweko hapo. Nataka watu wajue ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu hawezi kuleta maradhi alafu yasiwe na dawa hata siku moja. Sasa kwanza nianze na mafuta haya, watu wengi wanataka wayaone. Mafuta haya kama mnavyoyaona yako sealed haya, naweza nikakutumia popote ulipo. Lakini bahati mbaya watu wengi unapoeleza hivi, anafikiri mtu akinipigia simu akiongea na mimi tayari ameshapona. Huwezi kupona kwa kuongea na mimi, utapona kwa kupata tiba hii ya haya mafuta. Haya mafuta utakuwa unapaka kila siku asubuhi na jioni. Sasa dozi yake haya lazima uyapate matano. 5 bottle hizi. Chupa tano. Ukipata hizi, wallahi billahi, kama una malazi ya maumivu makali ya mgongo, kiuno, una maradhi kichwa kinauma sana, unakuwa unasikia kizunguzungu, unahisi umelogwa au una shetani, au unahisi kwamba wewe una mkosi, mambo yako hayaendi, yamefungika kabisa. Mimi nakushauri ndugu yangu, tumia mafuta haya. Na hii sio zeituni ya kutoka eti olive oil ya dukani, usije ukapima utaharibikiwa. Hii ni zeti original kutoka Middle East. Na popote tunaweza kukutumia kwa DHL. Kama uko nje ya nchi, namba yetu ya WhatsApp hiyo hapo. Kama uko ndani ya nchi, tutakutumia kwenye basi. Naomba nieleweke hivyo, kwa sababu kuna watu wengine paka wanakela. Mtu anakuuliza bwana bei gani, unamwambia oh basi nilikuwa nataka nijue bei. She, mimi siuzi mafuta. Naomba nieleweke, narudia tena, mimi siuzi mafuta, mimi natatua matatizo ya mtu. Piga simu unieleze tatizo lako, ndio nitakwambia bwana, kwa tatizo hilo utatumia chupa kadhaa. Sasa usije ukakurupuka tu, shehe, nauliza mafuta hayo bei gani, mimi nakukatia simu naendelea na kazi zangu. Sababu naona unielewi. Mimi siuzi mafuta, naomba nieleweke, ila mimi natoa mafuta kama dozi kwa watu wenye matatizo. Nipigie simu nieleze matatizo yako, ndipo nitakupatia. Na hasa kina dada wengi sana wameathirika na mashetani na ushirikina. Jambo la pili, ile dua ambayo tulisema ya kisomo cha usiku inaanza tena kesho siku ya Jumatatu, kwa sababu wiki hii tumemaliza, itakuwa inafanywa usiku. Dua hiyo ni bure, atakayetaka atatuma jina lake, atatuma na matatizo yake anayoumwa, baadaye atatoa sadaka alionayo. Hiyo dua haina gharama yoyote, ila sadaka, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa sadaka ni kitu muhimu sana, usikidharau. Unaweza ukasend sadaka yako na ukaeleza matatizo yako na jina lako na pahala ulipo, utafanyiwa dua ya mbali ambayo itakusaidia sana sana sana. Kuna watu wana visukari, kuna watu wana pressure, kuna watu wana vidonda vya tumbo, kuna watu wana hernia, kuna watu wana ule mgolo unaotoka. Utanipigia simu, dozi yake tutakupatia tena dawa mjarabu kabisa. Lakini mtu mwenye sukari na pressure, tuambie kwanza grupu ya damu yako. La pili tueleze kwanza uzito wako. La tatu utatueleza kiwango cha sukari yako.
Ukipata bahati ukaongea maneno hayo ukatuelekeza, tutakupatia huduma ya sukari nzuri, tunakupa virutubisho vya hatari sana, mwili wako utakupata nguvu na utaendelea kuwa na sukari na utaendelea kufanya kazi zako za kila siku. Naomba nieleweke na nisikilizwe. Hili nalolisema ndio utaratibu wetu. Mtu yoyote mwenye maradhi ndio yasema ya kijini, maumivu ya miguu. Kuna mtu mmoja kanipigia simu, yeye yuko Zanzibar, akaniomba huduma hii ya mafuta, lakini bahati nzuri sikumtumia, nikamweleza bwana, nieleze kwanza tatizo lako ni nini. Nikakuta yeye kumbe hana tatizo, tatizo liko kwa mke wake. Sasa je, ningelimpa mafuta tu kama na unauza mafuta na kutumia tu, naenda unatumia, itakusaidia nini? Kuna watu wanaferi katika maisha, wanaferi katika chochote kwa sababu matatizo yako kwa mke wako wewe yanakuathiri wewe mwanaume. Wallahi billahi yanakuathiri. Kwa naomba hilo lieleweke inshallah. Na mwisho wa kipindi usiache kusubscribe, kucomment na kushare, kwa sababu kipindi chetu ni moto moto. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe uliyejifanya ni Muislamu, uchawi umekubali katika Uislamu, nimesha kujibu. Tupe dalili, tupe kitabu chochote cha Kiislamu, tupe Qur'ani, hata Mkristo yeyote anipe ushahidi kwamba Uislamu umeruhusu uchawi, anipe. Kwa sababu mimi narudia tena, amesema yule bwana, we muongo uliotapeli ukuwa Mkristo. Mimi nilikuwa Mkristo, na kama sikuwa Mkristo nilikuwa nani? Kwa sababu sijifanye unanijua sana na wewe huijui Biblia. Labda nikueleze hivi, kwani kuijua Biblia ndio unaenda peponi? Unajua kuna hoja za kijinga, anasema kwamba wewe kuwa Mkristo Biblia huijui. Kwani mimi kuijua kwangu, hata nisipokuwa naijua Biblia ndio nitaenda, ndio siendi peponi? Ungeniambia hujui Qur'ani nashtuka. Sababu ndio maneno matakatifu nitakuwa niyabebe, niyashike kila ninakokwenda na Qur'ani yangu iwe kifuani. Ndio maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Sasa naambia Biblia. Biblia kapewa nani kwanza? Au ungeniambia hujui Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani, ningeshtuka sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu vitabu vyote hivyo nimevijua. Na kama unasema sijui, njoo tupimwe mimi na wewe tukae kwenye mnakasha. Wallahi billahi na hapa. Kama kuna Mkristo yoyote anasema sijui Biblia au sijui Torati, Zaburi, Injili na Qur'an, aje tukae tufanye mjadala kwa kutumia vitabu viwili tu, Qur'an na Biblia. Tukae tu tufanye mjadala, mimi na yeye na watu wote waone na dunia ione kupitia YouTube. Mimi siogopi. Aje tukae, alafu aniulize maswali ya Ukristo, aniulize maswali ya Ukristo, mimi nitamjibu swali moja hadi lingine. Kama yuko mtu anataka ajue kweli nilikuwa Mkristo au sikuwa Mkristo, aje. Na narudia tena, Ukristo mimi nimeuacha kwa hiari yangu, sikushurutishwa wala sikuuacha kwa kupewa chochote. Nimeuacha. Ningelitaka ningelibaki mpaka leo ningekuwa multi billionaire, kwa sababu katika Ukristo naamini kuna watu wanatajirika kupitia Ukristo, na hata mimi ningebaki ningekuwa bilionea. Kwa sikuja katika Uislamu kwa kubahatisha au kwa chuki au kwa la, nimeamini amani. Islamic ndio dini ya Mungu na ndio ya haki na ndio dini ya manabii. Na nakuonyeni Waislamu, kaeni tulieni katika dini, acheni kuyumba. Nyinyi mnaolitadi mnakwenda kutafuta migogoro na Mungu. Wote mnaolitadi mnaenda kutafuta vita na Mwenyezi Mungu. Na hiyo vita mtoijua leo, mtaikuta siku ya Kiyama, na siku roho imetoka inafika kwenye mitulinga, ndio mtajua kumbe tuliacha dini. Mtajuta hata mjifanye wema katika hizo dini zenu. Hakuna wema nje ya kutendea ndani ya Uislamu. Wema utaufanya, lakini hautakuwa na mantiki yote kwa Mungu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Namba zangu ziko hapo kwa nje ya nchi, utapiga kwa WhatsApp, ndani ya nchi piga kwa kawaida. Sheikh Mwaipopo nimejaa, nipo tele kama pishi la mchele. Hadha, salamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.